Asanteni sana ambao tayari mmeshaanza kujiunga. Karibuni kwenye live session yetu ama live session yangu. Yep. Leo ni maalum tunazungumzia masuala mazima ya usajili. Najua zangu wa Simba mna maswali lukuki, mna maswali mengi kuhusiana na masuala mazima ya usajili ndani ya chama lenu ama timu yenu pendwa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza nanyi kuhusiana na masuala hayo, lakini vile vile kujibu maswali yenu, kupokea maoni yenu, na mimi nitakuja kueleza jambo langu ambalo ninakusudia kuwaeleza jioni ya leo, Jumapili ya leo. Asanteni wote ambao tayari mmeshaanza kujiunga kwenye live hii. Nimewaona wengi Wakili Mafosi nimekuona, asante. Caroline Rufa, we si uko likizo we Kakamega huko, si upumzike jamani mpaka Frahani Junior, nimekuona chinga, one love mwanangu, pamoja sana. Kwa hiyo bana, kama kuna mtu ana maswali yeyote kuhusiana na usajili, mapendekezo, maoni, basi karibuni sana kwenye live session yetu hii tuweze kuulizana, tupeane majibu kwa mustakabali wa chama letu la Simba Sports Club, au sio bwana eh? Ghaza Bowe anasema kaka, vipi kuhusu Chama kwenda Yanga? Swali hili nalitarajia sana, yes, sana sana kwa sababu limehit ndani ya siku mbili hizi. Niseme tu ya kwamba Mwamba wa Lusaka amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports Club, na hiyo ndio status ambayo mimi kama msemaji ninaifahamu. Sasa anaongeza mkataba, haongezi mkataba, anazungumza na viongozi. Tuseme tu kwamba tuwape nafasi viongozi wetu wanashughulika na jambo hilo. Wakishakuwa kwenye nafasi nzuri, watatuambia nini kimetokea, ama watanieleza niwaambie kitu gani kinaendelea ya Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo hilo msiwe na mashaka nalo, lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba chochote kitakachofanyika ni kwa maslahi ya Simba na maamuzi yote yatakayoamriwa hapo ni kwa maslahi ya Simba Sports Club. Hapa tunachoangalia ni development ya Simba, ni kwa namna gani Simba inaweza kusonga mbele. Kwa hiyo tukiamua kubaki na mchezaji tunabaki kwa maslahi na Simba, na tukiamua mchezaji aondoke, basi anaondoka kwa maslahi ya Simba. Kwa hiyo subirini, msiwe na mashaka, muda si mrefu tutafahamu mbivu ama mbichi, lakini chochote kitakachoamuliwa, weka kwenye akili yako ni kwamba imefanyika kwa maslahi. Haya, napokea maswali yenu. Anaitwa Meshak Chavala anasema Jobe lini ataondoka? Acha nilijibu swali hili la Meshak Chavala, anauliza Jobe lini ataondoka? Ukweli ni kwamba bado tunaendelea na kuaga wale wachezaji ambao hatuendei nao kwa msimu ujao. Orodha bado ni kubwa mno, lakini kwa nini wengine wanachelewa kupewa thank you? Wapo wachezaji ambao tunaachana nao, tuna kusudio la kuachana nao, lakini wana mikataba na Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, mchezaji wa sampuli hiyo huwezi kumwondoa kwa haraka haraka, ni lazima ukae naye chini mkubaliane namna ya kuvunja huo mkataba, na baada hapo mwende mkatangaze. Tunachohofia ama kitu ambacho tukihitaji ni kesi kesi za baadaye kupelekana FIFA kama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka kuona tumemaliza kila kitu kuhusiana na mchezaji husika, ameridhika. Kama kuna fidia ya kumlipa tunamlipa, ama tunaahidiana naye vizuri, anaondoka akiwa na roho safi, Na sisi huku tunakwenda kumtangaza pakiwa hakuna mgogoro wowote wa kisheria. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuhusiana na wachezaji wanaoondoka, kujibu swali la Meshak pale ambaye ameulizana kuhusiana na Jobe, siwezi kusingle out jina la mchezaji mmoja mmoja ama kuondoka ama kubaki, lakini in general kuhusiana na kadhia nzima ya thank you, bado tunaendelea na thank you, kuweni wapole. Lakini kwa nini tunachelewa? Ni kwa sababu wachezaji wengine bado wana mikataba, kwa lazima muangalie namna ya kuvunja mikataba ili kuepusha migogoro baina ya klabu na mchezaji ama klabu na mamlaka husika za mpira wa miguu. Tukimaliza kusort out mipango yote, basi tunawaeleza na tunawaambia bana, huyu tumekubaliana naye kuvunja mkataba na vitu kama hivyo. Na ndio maana ukiangalia zile thank you ambazo zimetangulia, asilimia kadhaa ni za wachezaji ambao tayari wameshamaliza mikataba automatic, sio sehemu tena ya Simba Sports Club. Kwa mfano kama Kennedy mkataba wake umeisha, kwa hiyo ilikuwa haina haja ya mazungumzo zaidi ya kumwambia tu bana, mkataba wako umeisha, hatuongezi tena. Mtu kama Saido Ntibazonkiza mkataba wake umeisha, kwa hiyo hakuna haja tena ya kukaa na kuanza kuzungumza, ni kumwambia tu bana, mkataba wako umeisha, tunashukuru, hatuendelee tena. Vivyo hivyo kwa John Bocco, vivyo hivyo kwa Chilunda. Kwa hiyo hawa ambao mnaona mpaka sasa thank you zao zimebaki ni kwa sababu bado wana mikataba na Simba Sports Club. Aha, mwingine anaeleza Khalfan Shaban anasema vipi kuhusu kocha, atabaki Juma Mgunda au atakuja kocha mwingine? Asante, ni swali zuri sana. Kuhusiana na kocha, mpaka muda huu nazungumza nawe, kocha ni Juma Ramadhani Mgunda na msaidizi wake ni Selemani Matola, na hiyo ndio status ambayo mimi naifahamu so far. Sasa kutakuwa kuna mabadiliko kwenye eneo hilo ama la, viongozi wanashughulika huko, na ikishaamriwa vinginevyo basi nitakuja kujulisha, nami nitawajulisha ndugu zangu wana Simba kama je tunakwenda na Juma Mgunda ama kuna mabadiliko ya kimaboresho kwenye eneo la benchi la ufundi. Kwa hiyo tuweni na subira, lakini nachoweza kuahidi ndugu zangu wana Simba ya kwamba kabla ya mwanzoni mwa mwezi wa 7 kwenda kambi pre-season nchini Misri, kila kitu kuhusiana na benchi la ufundi kitakuwa kiko clear, kiko wazi. Kama na Juma Mgunda, basi tutawaambia tunakwenda Misri, tunaanza msimu na Juma Mgunda. Kama kutakuwa kuna mabadiliko yeyote, basi tutawaeleza katika hilo, kuweni wapole. Haya, anaitwa Ban 12 OG anasema kuna Mayele, mshaurini bosi. Sawa, tutamshauri bosi. Aha, anaitwa Mbatizaji anasema wewe mkataba wako unaisha lini? Unatakaje bwana Mbatizaji eh? Haya, Hashim Shomari asa umejibu vizuri semaji kuhusu Chama, asante sana kwa kunielewa. Passboy Traders anasema vipi kuhusu Lameck Lawi? Elia anauliza vivile kuhusiana na Lameck Lawi. Kwenda juu juu. Sawa, acha nijibu maswali hayo mawili kuhusiana na Lameck Lawi. Kwanza, tusingependa kuona tunawekeza nguvu kubwa na nguvu nyingi kwenye kuelezea suala la Lameck Lawi kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye vyombo vya habari. Tayari tumeshatoa ufafanuzi kwenye vyombo husika, kwa maana vyombo vya Simba Sports Club kuelezea jambo zima la Lameck Lawi. Lakini kwa faida tu ya wana Instagram na ameniuliza kwa wingi, niseme tu ya kwamba sisi kama Simba Sports Club tumefuata taratibu zote za kumsajili mchezaji na tumefanya malipo yote kwa maana ya kuilipa klabu yake ya Coastal Union na kumlipa na yeye mwenyewe mchezaji kwa maana ya Lameck Lawi, na kila kitu kimekwenda vizuri. Lameck Lawi anatambulika kama mchezaji halali wa Simba Sports Club, na hadi kufikia tarehe 10 ya mwezi wa 6 kila kitu kilikuwa kimeshamalizika, kila kitu kiko sawasawa. Alikuwa anasubiriwa Lameck Lawi tu aje mjini kutoka kwao Mara kwa ajili ya utambulisho na taratibu nyingine kuendelea. Likaibuka la kuibuka ambapo Coast wakadai kwamba makubaliano ya kimkataba yamekiukwa na nini na nini na vitu kama hivyo. Sasa sisi status yetu tunamtambua wa Simba Sports Club ambaye tumemsajili kwa kufuata vigezo na masharti vyote, na watu wote wameshalipwa fedha zao, yani pande zote mbili ambazo zimehusika kwenye biashara hizi, watu wote wameshalipwa fedha zao. Sasa mengine, iko taarifa tunaosikia ya kwamba Lameck Lawi amepata dili Ulaya katika nchi ya Ubelgiji, na klabu yake ya zamani ikataka kumuuza yani wao ndio wafanye hiyo biashara. Sasa wanamuuzaje mchezaji ambaye tayari wameshamuuza? Kwa hiyo inabidi waje wa cancel deal na Simba Sports Club ili wapate uhalali wao wa kumuuza Lameck Lawi nchini Ubelgiji. Kwa hiyo wakasema wanavunja mkataba na Simba Sports Club ili mchezaji arudi klabuni kwao, na wanasema na sisi wenyewe tunashiriki mashindano sijui ya shirikisho, kwa hiyo tunataka mchezaji. Ukweli ni kwamba ipo hiyo deal ya mchezaji kutakiwa katika nchi ya Ubelgiji, na wao wanaona watapata fedha nyingi zaidi kumuuza Ubelgiji. Ndio maana wametaka kuvunja mkataba na Simba Sports Club ili wao wapate uhalali wa kumuuza Ubelgiji. Sisi tunatambua kama ni mchezaji wetu na ushahidi wote wa kwamba ni mchezaji wetu tunao. Kwa hiyo tunasubiri mamlaka husika zitakuja kuamua jambo hili. Tunachoweza kusema tu ni kwamba haki yetu tutaipigania mpaka pumzi ya mwisho. Hatukubali kuona tunachezewa kisheria, hatukubali kuona watu wanakiuka vitu ambavyo wamekubali wao wenyewe. Kwa hiyo tutatafuta msaada wa kisheria ili kuweka jambo hili sawa sawa. Aya, nadhani hilo tumekwenda sawa sawa. Pesa Boy Traders anasema vipi kuhusiana na Enoch Inonga? Enoch Inonga sofa bado ni mchezaji wa Simba Sports Club, ana mkataba na Simba mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo tuwe wapole, na yeye anaingia kwenye ule mkumbo ya kwamba wachezaji wenye mikataba yanahitajika mazungumzo kabla ya kufanya maamuzi yeyote yale. Kwa hiyo maamuzi yakishakubaliwa, basi wanasimba mtajua, wala msiwe na mashaka mashaka katika hilo. Yahya anasema vipi kuhusu Chama naye asaini la Chama nimelijibu. Ibra Shayo anasema vipi Lyanga awezi kupata nafasi kwenye kikosi chetu? Bila shaka anamzungumzia Ayubu Lyanga, mchezaji wa zamani wa Azam FC, na leo tumeona amepewa thank you. Ni mchezaji mzuri, anatokea pembeni, ana kasi, ana akili na tayari anaufahamu mpira wa Tanzania. Viongozi wetu wako pale kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi. Wataangalia, watampima work rate yake, nidhamu yake na namna ambavyo anaweza kaisaidia Simba Sports Club. Basi maamuzi yatafanywa kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Aha. Mwingine nani anauliza hapa? Maswali yanapita haraka haraka. Cosmas Daudi, kuna thank you nyingine au zimeisha? Thank you bado zipo sana my brother. Tuliwaahidi ya kwamba tunafanya maboresho makubwa kwenye timu yetu na mpaka sasa tumetoa thank you tano pekee. Bado thank you nyingine kadhaa kwa ajili ya maboresho ya timu yetu, na sehemu kubwa ya thank you ambazo zimesalia ni wale wachezaji ambao wana mikataba. Sasa huwezi kumuondoa hivi hivi mtu mwenye mkataba, lazima kuna procedure za kufuata. Cha kuomba ndugu zangu na Lunyas familia, tuweni wapole kidogo, zikishakamilika tutaanza kufyatua moja baada ya jingine. Clinton Magori anasema bado kuna kundi kubwa la watu wa kupewa thank you, na sisi tunafahamu hilo, msiwe na mashaka. Clinton Magori. Faida Son anasema ni kweli mkataba wa Jobe una masharti magumu? Hapana, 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 hapana. Hizo ni hadithi za Abunuwasi, hazina ukweli. Kila kitu kitakaa sawa sawa. Yuza Shakaza kaka baki, meseji yake imepita haraka haraka. Ban 12 OG anasema jezi vipi semaji? Ah!
Kuhusu jezi, ndugu zanguni, msiwe na wasiwasi. Kwanza niwahakikishie jezi zimeshakamilika kila kitu, designing pamoja na kutengenezwa, na sasa napozungumza na wewe jezi ziko njiani zinakuja Dar es Salaam ama zinakuja Tanzania, na tunategemea kuzindua jezi kabla wiki moja ama mbili kabla ya Simba Day. Kwa hiyo kuhusiana na jezi msio na wasiwasi. Tunaye supplier wetu ambaye ni Vunja Bei, ambaye ni Sunderland kumradhi, na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye eneo la jezi, kwa maana jezi kuja kwa wakati, jezi kuja kwa wingi, jezi kuja kwa ubora. Kwa hiyo hilo ndugu zanguni, la takhafu, jezi kama kawaida zitafika mapema kweli kweli. Innocent anasema kaka, imepita hiyo da. Yasir Salum anasema vipi kuhusu Fei? Fei ni mchezaji wa Azam FC, tunaheshimu hilo, kama kuna lolote tutajuzana. Haya, Starlight anasema vipi kuhusu Pape na Moses Phiri? Pape Osman tumeshamuuza tangu msimu uliopita, yuko zake Ufaransa huko, na Moses Phiri yuko zake Zambia. Mohamed Amir, vipi kuhusu Yusuf Kagoma? Defensive midfield ya maana sana hiyo, mtoto mmoja ana hatari vibaya mno, kiungo wa hali ya juu sana, shoka shoka kweli kweli, mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa vibaya vibaya mno, ni mchezaji wa kaliba ya kucheza timu kubwa mithili ya Simba Sports Club, lakini kwa sasa ni mchezaji wa Singida Big Stars. Sijui ni Singida Big Stars ama ni Singida Fountain Gate, ile timu ina majina majina mengi. Sasa tusubiri dirisha la usajili hili viongozi wataamua nini kuhusiana na Yusuf Shaaban Kagoma, lakini ni mashine kweli kweli. Kama inatua Simba Sports pale eneo la kiungo mkabaji kidogo kuna mashaka mashaka. Kama anatua pale Simba Sports, mtoto yule ana uwezo mkubwa wa kukata umeme, yuko sawasawa, ni kiungo shoka vibaya vibaya. Naamini kwa ubora aliokuwa nao ni muda wake sahihi wa kuja unyamani. Nasib Kadiba anasema Chama ameongeza mkataba, mbona hatuelewi? Kadiba usiwe na mashaka Kadiba, kila kitu kitakuwa hadharani muda si mrefu. Tuweni wapole wana Lunyasi. Alajir anasemaje vipi kuhusu mkutano mkuu, upo au la? Mkutano mkuu unakuwepo kwa kalenda maalum ambayo tumejiwekea Simba Sports Club. Mkutano mkuu wetu wa mwisho ulikuwa ni mkutano mkuu wa uchaguzi, umefanyika Januari mwaka huu. Tafsiri yake ni kwamba mkutano mkuu mwingine utafanyika tena mwaka mmoja baadaye, kwa maana ya Januari. Mwingine eti semaji, nasikia na wewe unasepa Pendo 6020 Pendo. Mimi bado nipo sana mpaka wanitimue. Nyumbani kwenu unaondokaje mtu bwana? Pendo 6020 nipo hapa. Haya. Deogratias Boniface anauliza vipi kuhusu Kramo? Kramo alikuwa majeruhi, bahati mbaya sana msimu uliopita wote hakupata nafasi ya kucheza kwa sababu alikuwa na majeraha, lakini tumemtibia na hili tunapaswa kujipongeza Simba Sports Club. Tumekuwa na ustahimilivu mkubwa sana kwa mchezaji wetu, tumemtibia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu bila kuchoka na tukimlipa stahiki zake zote. Tunamshukuru Mungu, sasa hivi kijana amepona kabisa. Hii maana yake ni kwamba timu itakaporejea mwishoni mwa mwezi huu wa sita na kuenda kuweka kambi pre-season nchini Misri mwanzoni mwa mwezi wa saba, Aubin Kramo atakuwa sehemu ya wachezaji watakaokwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Cha kusema tu ni kwamba ule muda wa kumenjoy na kumfurahia Aubin Kramo wana Simba umefika rasmi. Haya, mwingine Official Shuaibu anasema vipi tujibu Costi wamerejesha hela? Hilo wala lisikusumbue, wamerejesha hawajarejesha, lakini as long as Walisaini mkataba na Simba Sports Club na wakakubali kumuuza mchezaji na wakahitaji fedha na wakalipwa hiyo fedha. Hiyo kurudisha ni kujisumbua tu. La muhimu ni kwamba makubaliano yapo, makubaliano halali na kila kitu kimefuatwa kama kilivyo kwenye makubaliano. Hilo la kurudisha fedha na nini wala lisiwatie mashaka, ndugu zanguni wana Simba, tulieni. Aha. Aya. Mwingine nani anauliza? JBL Sun, Simba Day lini? Simba Day itakuwa mwezi wa 8. Siwezi kuconfirm tarehe hapa kwa sababu tarehe yetu ya Simba Day huwaga ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, ndio tarehe ambayo Simba Day imezaliwa. Sasa ukiangalia kalenda ambayo imetolewa na mamlaka ya mpira Tanzania TFF, tarehe 8 ya mwezi wa 8 tunaanza rasmi michuano ya ngao ya jamii. Sasa kwenye michuano ya ngao ya jamii tarehe 8, tafsiri yake ni kwamba Simba Day inapaswa kurudi nyuma. Kwa hiyo Simba Day haitakuwa tarehe 8, lakini itakuwa mwanzo, itakuwa ndani ya mwezi wa 8 mwanzoni kabla ya tarehe. Sijui mmenielewa au nimechanganya madesa? Ndio hivyo, natumai mmenielewa. Wana Simba nyinyi ni waelewa sana. Bana, live hii imedhaminiwa na benki ya CRDB kupitia kadi za mashabiki wa Simba Sports Club, kadi rasmi za mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wakati tunazungumza hapa kuhusiana na masuala mazima ya usajili ndani ya timu yetu, nipende kuambia tu ya kwamba CRDB kwa kushirikiana na Simba Sports Club tunazo kadi maalum za mashabiki. Wote ambao mmeingia kwenye live hapa ni mashabiki wa Simba, na tungependa mashabiki ninyi wa Simba mkawa ni mashabiki rasmi ambao mnatambulika kwenye database, yani kwenye mifumo tarakishi ya Simba Sports Club, na ni mashabiki ambao mnakuwa na mchango na klabu yenu, na ni mashabiki ambao mnakuwa na faida ya moja kwa moja na klabu yenu, kwa sababu nyinyi bila nyinyi Simba Sports Club hatuwezi kutoboa, Simba Sports Club haiwezi kutoboa. Kwa hiyo ni wahimize, na kumekuwa na maswali mengi, napataje kadi hizi, napataje kadi hizi na vitu kama hivyo. Kadi hii ya CRDB ambayo ni kadi rasmi ya mashabiki wa Simba zinapatikana katika matawi yote ya CRDB nchi nzima na hakuna masharti makubwa. Mobicel Tech anasema napataje hizo kadi? Sasa Mobicel, nisikilize vizuri. Wa Simba, hiyo ndio kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni wewe kufika katika tawi lolote la CRDB. Ukifika unamwambia mhudumu utakayemkuta pale, e bana, mimi ni shabiki wa Simba, nahitaji kadi ya Simba Sports Club. Ziko kadi za aina nne. Kuna kadi ya kwanza ambayo ni classic, kuna kadi maalum kwa ajili ya watoto Simba Cab, alafu kuna kadi maalum kwa ajili ya wanawake, alafu kuna kadi ya platinum, kadi nne. Lakini tuna kadi nyingine kwa ajili ya vibopa ambayo inaitwa Simba Executive Network. Kwa hiyo ukifika pale unawaambia tu bwana, mimi ni mnyama, nataka kadi ya mnyama. Unachokifanya utachukua namba yako ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA, unafungua pale, unapata akaunti yako, una deposit fedha katika akaunti yako. Ile fedha ambayo utakao deposit ndio utakayokuwa umefungulia akaunti, na hiyo hiyo ndio utakuwa umechangia klabu yako. Basi ukichangia klabu yako, klabu inanufaika moja kwa moja na wewe. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kufungua matawi ya Simba kwa mfano, mnaweza mkajiandikisha kwa pamoja kwenye tawi lenu, mkaorodhesha majina yenu, mkaenda kwenye branch yote ya CRDB ambayo ipo karibu, watu wote mkajiandikisha, mkapata kadi zenu, kisha mkafanya uzinduzi mkubwa, sherehe kubwa ya tawi lenu kwa kufurahia kwa pamoja. Kwa hiyo it's very important kuhakikisha kwamba Mnajiunga na mnafungua, mnamiliki. Yaani tunataka kila shabiki wa Simba awe na hiyo kadi, lakini nitakuja kuambia tena. Wacha tuendelee kujibu masuala mengine yanayohusiana na Simba Sports Club. Haya, kuna mtu anauliza mashabiki waliofungiwa Agi pamoja na Dr. Mohamed wanafunguliwa lini? Kwanza hawa hawajafungiwa, hawa kesi yao inapelekwa kwenye kamati ya maadili. Kamati ya maadili ndiyo ambayo itatoa hukumu baada ya kuwaita na kuwasikiliza na kufanya maamuzi kulingana na kanuni na sheria ambazo Simba Sports Club tumejiwekea. Kwa hiyo hawajafungiwa kwa sasa, wamesimamishwa, ambao huwa ni hatua ya kwanza. Hatua inayofuatwa ni kuitwa kwenye kamati ya maadili na kusikilizwa na wenyewe maoni yao, kusikilizwa na wenyewe utetezi wao. Baada hapo maamuzi yanafanyika. Aha, mwingine anasema vipi Shilinde Masalu anasema vipi kuhusu Joshua Mutale? Joshua Mutale ni mchezaji wa Power Dynamo, kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kumzungumzia kabisa, ni mchezaji wa watu, na kwa mantiki hiyo tuseme tu ulioyasikia ni tetesi, lakini nachoweza kukia kwamba ni winga mzuri sana, anatokea kushoto, anatokea kulia, ana mwendo, anakimbia, ana attack space, ana attack box, ni hatari, ni mashine kweli kweli, kusema kweli. Ni mashine kweli kweli. Nahitaji watu ambao wanakimbia, wana uwezo wa kuondoka na mali na kupenetrate kwenda kwenye box la mpinzani na kutengeneza hatari, lakini siwezi kukuhakikishia kama tumemsajili ama la, ama tuna mpango naye ama la, lakini ni mchezaji mzuri wa kiwango cha hali ya juu mno. Aha, mwingine nani ambaye anauliza hapa? Khadija Ngariba anasema semaji la CAF. Naambia Khadija Ngariba, nimekuwa na umependeza vibaya vibaya Khadija we una hatari. Aha, Neema Mamino anasema mie ndiyo dada wa Simba mwenye I wish nisingesoma message yako. I wish. Haya. Miss Moreto asa mashine kweli kweli. Afu Miss Moreto anatakiwa niheshimu kwa sababu mimi ni Laiguanan. Laiguanan mimi. Mimi ni Laiguanan. Aha, Miss Liz anasema cheko lako tu wewe usinitingishe. Haya, mwingine bana, unajua kuna wengine majina yenu hayasomeki kwa haraka haraka. Kwa hiyo natumia muda mwingi kukodoa. Majina, mtu tumia jina lako zuri tu, yani simple tu. Miss Moreto ushaona raha umodi tena eh? Olaiguanan wa CAF. Yes. Olaiguanan wa CAF. Ndio mimi hapa. Haya, anaitwa Mbosso Online. Mbona husomi meseji zetu? Nimesoma mwanangu Mbosso Online. Haya, Omi, ehe. Faki Hamad, assalamu alaikum mzee wa kispika. Nakupata na mimi nakupata vilivyo. Okay, Douglas Grammy anasema oho. Chacha Makongo, wafungulie mashabiki mliowafungia. Kamati ya maadili. Kesi iko huko. Kamati ya maadili. Sio mimi bwana. Tadei anasema mbona Chama usemi semaji? Chama nimeshasema, lakini nitarudia tena kuhusiana na Chama kwa sababu nadhani kuna watu ndo wameingia sasa hizi hawajapata ufafanuzi kuhusiana na mwamba wa Lusaka, lakini nitasema tena, la takhaf, msiwe na mashaka. Bashasha TV anasema vipi kuhusu Chama? Nitasema, msiwe na wasiwasi. I am Edward anasema semaji anasoma message za wanawake tu. Sasa nikuulize wewe I am Edward, na wewe ni mwanamke? Maana nimesoma message yako. Haya, Official Paul, Jobe anaachwa lini? Swali limenyooka vibaya vibaya. Jobe anaachwa lini? Nitaeleza tena kuhusiana na Jobe pamoja na wachezaji wengine.
Samson Sonzo anasema semaji kama semaji, niko hapa ndugu yangu. Sylvester anasema thank you, ziendelea ise, zitaendelea, zitaendelea na waahidi hivyo. Augustine anasema kaka, vipi kuhusu thank you, zinaendelea. Tuambie kuhusu Chama, anauliza namna hiyo Mwenda. Vipi kuhusu Moses Phiri? Swali lake la msingi sana, tarijibu. Kuhusu Inonga ameuliza na yeye. Dorin Sportswear sema Simba Day semaji, nimemiss vibe la wana Simba. Simba Day jiandae, ni mwezi wa 8. Wale wa Simba Day jiandae, ni mwezi wa 8. Vijora ameandika my crush. Oh, you are my crush. I'm your crush too. Kwa hiyo tume crush pamoja, yani tume crush. Tumekrashiana kwa lugha ya kitaalamu. Ezra anauliza Nazimbwe vipi, tulisikia amepata ofa? Puuzia, ni taarifa za uongo hizo. Maclean Alberto, vipi jezi semaji? Haya, The Real Hood anasema team haina fitness coach semaji. Yes, team haina fitness coach, haina goalkeeping coach. Assistant coach yupo kwa maana ya Selemani Matola na head coach mpaka sasa yupo kwa maana ya Mwalimu Juma Mgunda. Nachoweza kuwaambia ndugu zanguni wana Simba, hadi kufikia tarehe ya kwenda pre-season ambao ni mwanzoni mwa mwezi wa 7, tuseme benchi la ufundi letu lote litakuwa limekamilika. Narudia tena, hadi kufika mwanzoni mwa mwezi wa 7 ambapo timu itakwenda Misri, wachezaji, benchi la ufundi lote litakuwa limekamilika, kwa maana head coach, kocha mkuu, assistant coach, coach msaidizi, goalkeeping coach pamoja na fitness coach. Wote hawa wanne watakuwa wamekamilika na watakwenda na timu Misri kwa ajili ya pre-season. Haya, mwingine anauliza vipi kuhusu Chama? Haya, ili swala la Chama nimeshajibu, lakini kwa maslahi mapana ya wanasimba nitajibu tena na tena na tena. Yaani I will never tire kuwajibu wanasimba, nataka muelewe. Haya, Omar Muhale anauliza Ayub ameshaongeza mkataba. Sijali, Ayubu bado tupo naye sana. Ayubu Ayubu ile ni mali, hatuwezi kuiacha ikapotea hivi hivi. Ayubu bado yupo sana unyamani. Haya, Bedui anasema da kubwa. Aha. Matas anasema hatumtaki Fred Job. Fred Job ni nani? Fred Job ni watu wawili mtu mmoja, Fred Job. Haya, Haonga Davis Official anasema Chama vipi tena, tuko naye. Swala la Chama limekuwa la moto vibaya vibaya. Watu wamechachuka, wanataka kujua kuhusiana na mwamba wetu wa Lusaka. Majibu ninayo, nitawajibu ndugu zanguni. Aha, anauliza shirikisho malengo ni yepi? Malengo ya shirikisho ni kufanya vizuri zaidi. Na kwenye michuano yote ya kafu tunaposema kufanya vizuri, maana yake ni kupata mafanikio ambayo hatujawahi kuyapata katika michuano husika. Mara mwisho kwenye kombe la shirikisho tumecheza robo finali. This time around ni kufanya vizuri zaidi ya nusu finali. So it can be nusu finali ama kuendelea mbele huko, lakini ni kufanya vizuri. Kumradhi, kumradhi, kumradhi. Haya, Damian anasema vipi kuhusu Elia Mpanzu? Yes, Elia Mpanzu, mashine ya Kikongo imehusishwa na Simba Sports Club kwa muda mrefu. Ni mchezaji mzuri sana Elia Mpanzu, anacheza kushoto, anacheza kulia, anacheza namba 10. Ni goal machine, ni goal creator, yaani anafunga na anatengeneza mabao. Elia Mpanzu kwa sasa ni mchezaji wa AS Vita Club. Nimeona mechi yao ya mwisho aliaga.
Lakini hiyo haitupi nafasi ama hainipi nafasi mimi kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine. Inawezekana anaaga, ana safari zake nyingine, lakini ni mchezaji mzuri, ni type ya Simba kabisa, na sisi kama Simba tumevutiwa ama tunavutiwa na aina ya wachezaji kama Elia Mpanzu. Sasa jibu la moja kwa moja kwamba anakuja unyamani ama la, muda si mrefu kila kitu kitafahamika, ndugu zangu wana Simba. Haya, Daniel Mwakibibi, swali lako limekwenda haraka haraka. Haya, mwingine anaitwa Steward Kiswaga anasema Onana mali abaki. Asante kwa ushauri, asante kwa ushauri. Kito Pogba anasema semaji, tunaomba Simba Day tucheze na timu za Afrika Magharibi, maanake ni Waarabu Arabu, si ndio? Eh? Oh, haya, wazo lako tumelichukua na tayari tumeshaanza mipango ya Simba, vikao vya Simba Day. Kwa hiyo tutawajulisha, la takhafu. Nani Shedmo asemaji, tuelezee faida za kadi za wanachama. Okay, sawa, tutaeleza. Dorin Liamuya asa benchi la ufundi linakuja lile lile. Yes, kwanza kwenye benchi letu la ufundi kuna mapungufu ya watu wawili kwa maana ya fitness coach ambaye aliondoka na mwalimu Benchikha pamoja na goalkeeping coach Daniel Cadena. Kwa hiyo benchi la ufundi so far litakuja jingine kwa maana ya kwamba hizo nafasi mbili lazima tuziongeze. Kuhusu Mgunda, kuhusu Matola, muda si mrefu majibu tutawapa. Feru Chinga sema kaka, vipi Che Malone atabaki? Che Malone anabaki Simba Sports Club, bado ana mkataba na Simba, hilo wala usiwe na wasiwasi nalo, bado yupo sana unyamani. Haya, Michael Julius anasema mmenikosea kumtoa Luis, nimeumia sana. Okay, kila mtu ana namna yake ya kupokea jambo. Kuna ambao wamefurahi kwa Luis kuondoka na kuna ambao wameumia kwa Luis kuondoka, lakini tunachokifanya hapa ni kuangalia maslahi mapana ya Simba Sports Club. Tathmini yetu ya kitaalam na kiufundi imetuonesha kwamba mchezaji hawezi kutusaidia tena kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo nini unafanya kwa mchezaji ambaye hawezi kuwa msaada tena na wewe? Ni kuachana naye kwa wema na kuangalia mwingine ambaye atakuja kukupa mafanikio na mataji ambayo wana Simba tunayahitaji. Ndio maana tukaamua kwa hata kama umeumia ndugu yangu, lakini kubali ya kwamba tumefanya hivi kwa maslahi ya Simba Sports, na wote tunakubali tangu mchezaji amerejea msimu huu hajakuwa na maajabu yale ambayo wote tuliyatarajia. Sasa hakuna namna zaidi ya kusonga mbele. Acha nijibu kuhusiana na Chama. Wengi mmeuliza sana, japo nimeshajibu lakini bado wengi mmeuliza. Lakini wakati nakwenda kujibu swali hili la Chama, wakati najibu swali hili la Chama niwape faida ya kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club kwa kupitia kadi ya CRDB. Kadi hii ya CRDB inakuwezesha wewe kwanza unatambulika, na kutambulika ndio jambo la msingi zaidi. Yaani unapokaa na watu unazungumza, unaambia na mimi siongei tu kama oya oya, naongea nikiwa ni shabiki rasmi wa Simba Sports Club na hii ndiyo kadi yangu. Lakini kwa wale ambao tayari wana kadi za CRDB, unachoweza kufanya ni kwenda kuibadilisha kadi yako na kuchukua kadi ya Simba Sports Club. Unakwenda kwenye tawi, unawaambia bana, mimi nina account ya CRDB na hii ndio kadi yangu, lakini nataka mnibadilishie kadi hii, mnipe kadi ya mnyama. Inawezekana kabisa, na hilo fanya kuanzia kesho Jumatatu. Tunataka kila mwana Simba awe na kadi ya CRDB ya Simba. Yaani usiwe tu na kadi ya CRDB, no, uwe na kadi ya CRDB ya Simba. Inaweza kawa ni classic, inaweza kawa ni ya mtoto, na hakikisha baba au mama unamfungulia mwanao account na unapata account Ya CRDB ya Simba Camp, au wanawake unachukua unapata kadi yako rasmi ya mama wa Simba. Kwa wale wa Platinum kwa shilingi 34,800 kama sijakosea unapata kadi yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na hiyo kadi yako, na unaweza ukafungua akaunti mpya kwa wale ambaye hana, ama ukaibadilisha akaunti yako, ama kwa wale ambao wanahitaji kufungua matawi yao sasa mnajiandikisha tawi lenu, kwa mfano wekundu wa Bonyokwa, mnajiandikisha hapo, mnafungua akaunti yenu, mambo mnafungua tawi lenu kwa kutumia kadi hizo za CRDB. Mambo yanakuwa ni bulbul na gharama zake ni nafuu sana, na unakuwa umeichangia klabu yako moja kwa moja. Hii Simba bila nyinyi ndugu zanguni, atupige hatua hata kidogo. Ehe, tuje kwenye swali la Chama sasa eh? Lucy Lisa nimekuona umejipendekeza, umenisalimia na mimi nakusalimia. Tuje kwenye swali la Chama. Watu mmeuliza vibaya vibaya, mmeuliza wengi sana kuhusiana na Chama. Bwana anasema tuambie ukweli kuhusu Chama. Mkama Bernard. Chama amemaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club, mkataba wake umekwisha. Baada ya kumaliza mkataba wake Mwamba Lusaka, kinachofuata ni mazungumzo baina yake na viongozi wa juu kuona je, tunamuongezea mkataba mwingine kwa ajili ya kubaki Simba ama tunaagana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Sasa mpaka sasa kwangu mimi semaji la CAF, mashine ya kuongea Laigwanan president, niseme tu kwamba bado sijapata status mpya. Je, ameongeza mkataba mwingine ama je viongozi wameamua aondoke ama je mazungumzo yanaendelea? Bado sijapata status mpya. Nachoahidi ni kwamba likishamalizika katika level ya juu, viongozi watanipa taarifa ama watatoa taarifa, twende tukawajulishe wanasimba na wanasimba wapate kufahamu status ya Mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tuwa pole ndugu zanguni, kuanzia Jumatatu Mungu akijalia tutapata status halisi ya Mwamba wa Lusaka. Tuwa stahamilivu, tuwa pole. Chochote ambacho kitafanyika kitafanyika kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Kama ni kumwongezea mkataba Chama, itakuwa ni kumwongezea mkataba kwa maslahi ya Simba, na kama itakuwa ni kuachana naye, itakuwa ni kuachana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Nadhani hili la Chama nimelijibu vizuri kabisa ndugu zanguni. Baada ya kusema hayo, nipokee maswali matatu ya mwisho mapya, lisihusu Chama, lisihusu Jobe na wala lisihusu yes, na wala lisihusu yes, hayo mawili. Mengine yote ulizeni, ni wajibu haraka haraka tumalize hapa, twende tukaendelea kupumzika weekend hii ndugu zanguni, tufurahie. Mr anasema vipi kuhusu Inonga? Inonga ana mkataba na Simba na kama itaamriwa vinginevyo basi tutawajulisha, lakini status iliyopo Inonga ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Ehe, vipi kuhusu Fredi? Fredi ni mchezaji wa Simba na hilo liko wazi kweli kweli. Ehe, mwingine anasema vipi transformation imefikia wapi? Ili liko katika level ya board ya wakurugenzi kuja kutoa ufafanuzi. Bana, mimi nimemaliza ndugu zangu wana Simba, asanteni kwa wote ambao wameshiriki live hii. Kama ambavyo nimewambia, live hii na kujia moja kwa moja kwa udhamini wa CRDB Bank kupitia kadi za mashabiki wa Simba Sports Club. Nichukue rai hii kuwaomba, kuwataka na kuwasisitiza mashabiki wa Simba kila mmoja ahakikishe anamiliki kadi yake ya Simba. Fika katika tawi lolote la CRDB nchi nzima, ukifika waambie nataka kadi ya Simba, kadi ya inaitwa Simba CRDB Simba Tembo Card. Ziko faida kadhaa, unatambulika, Unachangia klabu yako, lakini unaweza ukapata mkopo kupitia kadi hiyo. Unawapata bima ya maisha mpaka shilingi milioni 2 kupitia kadi hiyo na vitu vingine lukuki. Ni vile vile ni kadi ya Visa ambayo unaweza ukafanya malipo popote duniani utakapokwenda kupitia kadi hiyo. Huna haja ya kubeba mahela mengi, yaani ukiwa na kadi yako ya CRDB Simba Tembo Card unaweza ukafanya chochote popote. Na hayo ndio mambo ya Simba kuwarahisishia watu maisha. Asanteni sana, weekend njema, nawapenda sana. Adios.